Kwa jina naitwa Miracle ambayo ni reporter kutoka Chibu TV. Niko hapa kuzungumza na mwenzangu anaitwa atatambulisha mwenyewe. Tuone nini ambacho kimemtokea. So karibu sana dada.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Angelina Ernest Jeremia.
Waandishi wa habari hatukupati sawasawa na sauti kidogo imeenda likizo. Tunaomba tujue changamoto ni zipi ambazo unapitia na wakati huu kwa nini umeamua kuja kutoa ushuhuda mbele ya BOYCHIDU TV. Karibu sana, tunaomba tuweze kusaidiana mawili matatu ili tujue watazamaji watasaidieje kuhusu ile.
Mimi kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha, changamoto yangu mimi ambayo nimepitia katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia ni changamoto kubwa sana. Yaani nikianza kusema kuanzia yani nilipoachwa na wazazi wangu wote wawili walipofariki, nikabaki mtoto yatima. Niliishi maisha hayo ya kuishi kwa ndugu. Baadaye nilipotimiza umri wa miaka 18, ndugu zangu walikuwa wakinitesa sana, nikaamua kuondoka. Nilikutana na mkaka mmoja. Mkaka huyo alitokea kunijali sana, alitokea kunikea kiasi cha kwamba nilikuwa nikipata shida alikuwa akinisaidia, na nikimhitaji kwamba nina shida fulani, hata kama hana uwezo wa kuja, anaweza akanitumia hela kwenye simu hivyo yani. So nilizoea sana, kwa nilijisikia na amani. Siku moja yule mkaka nilipata shida. Nilipata shida yule mkaka nikamwambia, nilivyomwambia akaniambia kwamba usijali, njoo nyumbani kwangu. Na mimi nikasema sawa, kwa vile nilikuwa nimeshazoea. Nilizoea kwenda pale kwake, nikipata shida anaenda na pale kwake ananipatia hela, ananipatia pesa ya matumizi. Siku hiyo sikuwa na shaka, nikaamua niende moja kwa moja mpaka pale kwake. Nilipofika nikaingia ndani kama kawaida, lakini cha kushangaza aliamua kufunga mlango. Nikamuuliza, kwa nini leo unafunga mlango? Akasema, si nimeamua tu, kwani wewe unaniogopa mimi? Nikamwambia, sikuogopi, yaani sijazoea kuja huku unafunga mlango, yaani nimeona kama ni ajabu sana. Akasema kwamba leo nahitaji unifanyie surprise. Sasa nikajiuliza surprise gani ambayo unaniambia mimi nikufanyie surprise na wakati sijalizia mwenyewe kukufanyia surprise. Akasema kwamba nahitaji penzi lako leo, wewe ni mtu mzima, itabidi vitu vingine wewe unajiongeza, sio mpaka mimi niongee. Mimi nikasema kwa nini haukuniambia toka muda mrefu? Maana mimi nimezoea kuwa nikipata shida wewe ndio mtu wa karibu. Yaani nilikuona sawasawa na babangu, kama mzazi, kama ndugu yangu. Lakini ulipoamua kuniita humu ndani na kunifungia, sijapenda. Alafu unaniambia kwamba unahitaji penzi langu. Sasa
Pole sana.
aliamua kufunga mlango na akaamua kunivua nguo.
Maskini. Usilie sana, pole sana. Ni mkasa ambao ulimkuta dada yetu kwamba alienda kwa mpenzi wake na ghafla mpenzi wake kambadilikia, na ilikuwa ni kitu ambacho hajazoea kwake, na huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia katika hali ya kimaisha, lakini ghafla alimhitaji kimapenzi bila idhini yake. Kwa hiyo usilie sana, ni kwamba tutaangalia jinsi ya je, huyo mtu anaishi wapi?
Huyo mtu anakaa Dar es Salaam hapa pale nilipokuwa nakaa mimi, lakini mtaa ambao nilikuwa nikiishi mimi ni tofauti na mtaa aliokuwa akikaa yeye. So nilikutana naye tu yani katika kutembea tembea, akapata namba.
Namba yangu ya simu.
Pole sana. Ewa, mpaka hapo kuna kitu nafikiri umejifunza. Je, unawaambia nini wengine watazamaji ambao bado hawajakutana na hiyo changamoto?
Ninachowasihi mabinti wenzangu kama mimi, wasiamini sana wanaume.
Tunaomba uongeze sauti ili kila mtu ajifunze kupitia wewe kwamba unawaambia nini au wengine ambao hawajakutana na changamoto kama kwako.
Napenda sana. Ninachowaambia ni kwamba wajitunze, wasipende kuamini sana wanaume. Na katika maisha yao wajali sana malengo yao kuliko wasijiingize katika makundi ya ajabu na wasipende sana kutembea na wanaume 'cause sio wazuri.
Wanaume sio wazuri.
Wanaume sio wazuri kabisa.
Baba, wakati hapo wewe ni mwanamke ukisema wanaume sio wazuri.
Wanaume ndio hivyo, wanaume wengine sio wazuri. Tunataka tupate faida kwa kila jambo ambalo tunalifanya.
Lakini unaonaje dada yetu kupitia hiyo changamoto umejisikiaje kwamba
Sasa basi, mimi kwa mfano kama dadangu au kama mfano ni mtu ambaye nimekutana naye kanionyesha historia yake, nimeumia sana. Kwa nini most of time kwa nini most of time sisi ambayo tuko tuna uwezo fulani hivi, wasi tumetoa msaada, tunataka kitu fulani kutoka kwa ile mtu.
ya na wewe jamaa sio mtu mzuri kiufupi? Kwani sasa okay, sasa ukiwa kama mwandishi wa habari, msemaji mkuu wa BOYCHIDU TV, hili swala unalichukuliaje?
Haitakiwa hivyo. Kupitia na hii tutatembea mtaa kwa mtaa. Kuna wadada wengi sana nakutana na hii changamoto, tunataka tuimalize kabisa.
Tafadhali
Tutawapeleka mpaka ulingoni, wakamatwe, wapokee hiyo nidhamu.
tafadhali ishughulikie na utupe mrejesho mzuri, na ni sisi waandishi wa habari kutoka BOYCHIDU TV, na tuwatakie mchana mwema.
Naam, naam, asante sana.
Karibu sana.